Hawezi kutenda zaidi anavyojua kichwani. Mtu hawezi kufanya zaidi anavyojua kichwani. Kila anachokijua ndicho anachokiweka. Na kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 unasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda sasa yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kitabu hakimo ndani yako, hauwezi kutenda. Lazima ili upate kutenda. Kwa kama hakuna neno ndani yako, kama hakuna ufahamu wa kimungu ndani yako, hauna cha kutafakari. Na kama hauna cha kutafakari, hauna cha kutenda. Na kama hauna cha kutenda, hawezi kustawi wala kufanikiwa. Sema ili upate kutenda sasa na yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako. Kwa njia za mtu haziwezi kufanikiwa mpaka kwanza kitabu kile cha Torati kiko ndani yake, mpaka kwanza neno liko ndani yake, mpaka kwanza maarifa ya Mungu yako ndani yake, then akatafakari mchana na usiku. Anasema ili upate kutenda sasa na yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa kustawi kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya njia zake kufanikiwa. Anasema ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ile neno kisha maana nini? Kustawi kwa mtu kunategemea njia za mtu kufanikiwa. Kwa njia za mtu hazijafanikiwa hawezi kustawi.